Hapo. Lala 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 lala. Kaa hapo, kaa sawa. Kaa sawa, inue. Kaa sawa. Kaa kimya. Tulia wewe. Haya, haya. Unatia sura ya huruma hapa. Inua, inua. Wewe tulia. Takuua. Haya. Inua mzigo. Haya, njoo hapa wewe. Hamia pale.
Wewe mzee umetumwa? Nakuuliza umetumwa? Sinaongea na wewe. Nataka kupita unanizuia njia. Shida yako nini? Sitaki kuongea maneno asubuhi. Sitaki maneno. Usisikuta uvunje heshima. Naongea naye mzee. Nipishe nipite na zangu. Wewe mzee umetumwa ama ni mchawi ama ni nini? Umetumwa? Eh? Umetumwa na kuuliza? Sitaki kuvunjia heshima. Si unanielewa? Au umetumwa mzee? Umetumwa na kuuliza? Umetumwa si ndio? Ama wewe mchawi? Unataka kunitoa kafara? Eh? Hebu nipishe nipite. We mzee, sitaki maneno na wewe.
Nisikilize binti. Mara zote mimi Brian huwaga sifanyi kitu bila sababu. Na nilichokuwa nakifanya hapa nilikuwa nakutafutia sababu. Na sababu tayari nimeipata. Sasa basi nitakuonyesha.
Vipi mdogo wangu? Kwema huko utokako? Na vipi, amekuelewa?
Ujue dada, yaani kiukweli mimi mwenyewe nafika wakati nakata tamaa kabisa. Kwa sababu yaani najaribu kadri ya uwezo wangu, lakini naona sifanikiwi. Yaani natafuta mbinu zote za kufanya, lakini naona siwezi. Yaani nimeshindwa dadangu. Yaani nakata tamaa kabisa. Yaani naona nafeli hivi hivi kabisa. Yaani hata sijui nifanyeje.
Sikiliza mdogo wangu, kila jambo huwa linakuwa na sababu. Muombe Mungu atakusaidia. Naamini atakuelewa.
Kweli dada?
Kweli kabisa.
Da. Yaani nafurahi sana. Yaani ndio maana mimi napendaga sana unapokuwa unanishauri dadangu. Kwa sababu kiukweli unanitia moyo. Yaani kabisa, yaani naona kabisa kama ninafaulu, yaani jambo langu linafanikiwa kabisa.
Kweli.
Lakini dada, mimi mwenzako nimechoka. Sio leo nimezunguka zunguka sana. Leo nilikuwa na mizunguko mingi sana dadangu. Kwa mimi nimechoka mwenzio. Siwezi kufanya chochote humu ndani. Naomba unifulie nguo zangu. Naomba upike. Yaani mimi leo nataka tu nikae tu niangalie TV basi.
Kwani wewe utakuwa lini?
Dada bwana. Mimi lazima nideke kwako, wewe fanya nilivyokuambia, naomba unifulie, naomba upike basi.
Ila umezidi uvivu.
Bibi yake huyo. Mambo. Lizi. Mimi sina kusalimia. Nakusalimia naona ujibu salamu yangu, nini shida? Vipi mwenzangu, naona umekuja umejinunisha afu nakupigia simu namna gani upokee, nini shida?
Ngoja hapa sina hata raha. Nimevurugwa huko njiani nilikokuwa. Nilikuwa safari zangu huko. Kuna mzee nimekutana naye kanivuruga hapa hatari. Hata sielewi.
Umekutana na nini?
Nisikize mpenzi wangu. Nimetoka zangu nyumbani huko. Nikaenda huko juu mtaa kati. Sasa tukutana tu hivi njiani. Nataka kupita hivi ananizuia njia. Hataki nipite. Mimi hata sikumsema vibaya wala sikufanya chochote kile. Mwisho wa siku akanitisha kwamba atanionyesha. Na kwa jinsi alivyoongea, yaani mpaka nimekosa raha.
Huyo mzee unaweza ukaniambia uhalisia wake, yani yupoje yupoje?
Ni mzee hivi, yaani mzee kavaa vaa msuri hivi, shati kafunga mpaka hapa, alafu anavaa na kofia fulani hivi kubwa kubwa chafu chafu hivi.
Wewe kukutana na Brian kweli?
Ndio huyo huyo, kanitajia hilo jina. Ndio huyo huyo.
Huyu ni Brian kwa sababu Brian sisi tunamjua. Yaani Lizi, Brian ni mtu ambaye anasumbua sana katika huu mtaa. Brian yani kukufikia ni kitu cha kawaida. Yaani Brian yani kuamua kukunyonga mchana mchana peupe mbele za watu, yani ni jambo la kawaida. Ila tu mimi nikushauri jambo moja mpenzi wangu. Mimi nakuomba uachane naye. Fanya kama akijatokea kitu chochote, kwa sababu Brian ni mtu ambaye anamtafutiaga mtu sababu. Yaani kama hapo unavyoona, yani kukutana na wewe kuzuia njia, yeye alikuwa anakutafutia sababu. Kwa hiyo mimi naona achana naye, afanya kama akijatokea kitu, kwa sababu ukiendelea kumsumbua mimi nahisi kuna baya ambalo litakuja kukutokea. Alafu wewe pia sio wa kwanza. Mimi kuna rafiki yangu pia ashafanyiwa hivyo hivyo. Sasa alivyofanyiwa yeye hivyo, yeye hakapanic. Baada ya kupanic akarudi nyumbani kwake akachukua panga, kuchukua panga kwenda mpaka kwa Brian. Sasa kufika kwa Brian kule, yeye anataka kumkata tu, mshikaji kayayuka. Yaani ninavyokuambia rafiki yangu mpaka sasa hivi tushamzika kwa ajili ya ubishi wake. Na mimi nilimwambia Sisi Brian tunamjua, basi achana naye. Lakini kufanyaje, hakutaka kunisikiliza. Kwa mpenzi wangu, mimi labda tu nikwambie jambo moja. Brian ngochana, afanya kama vile.
Yaani mpenzi wangu anaongea kirahisi sana kwa sababu wewe haujakutana naye.
Sio hajanikuta mimi mpaka nakutolea mifano ya rafiki zangu ujue ndio hivyo. Unabidi unielewe. Sasa unavyotaka kuzidi kung'ang'ania unakuwa unanikosea. Alafu kumbuka mimi ni mpenzi wako, unabidi unisikilize kwa chochote kile ambacho mimi nitakushauri. Sasa mimi kama nakuwa nakushauri alafu hutaki kunisikiliza, basi unakuwa unamaanisha kwamba kuna mtu ambaye wewe yupo unamsikiliza.
Mpenzi wangu, nakuheshimu sana tena nakupenda mno. Tena nakupenda sana. Na sikumbuki kama nimesha kuvunjia heshima hata siku moja. Sasa Yesu anajikuta kwamba yeye ndo gwiji wa huu mtaa, kontawa, gwiji. Anaogopeka. Sasa mimi nitamuonyesha. Yesu atanionyesha. Mimi nitamuonyesha zaidi afu utaniambia vizuri.
Sababu mimi nishakwambia hutaki. Kila kitu unataka kujifanya unajua, endelea kujifanya unajua.
Kaka, kimekukuta nini? Mbona unasikitika hivyo?
Ya dunia mengi mdogo wangu. Sio muda mrefu ametoka hapa Lizi. Alikuja kuniona. Pindi anakuja huko kuna jambo amekutana nalo sio zuri. Amekutana na Brian njiani na akaanza kumsumbua. Akaanza kumziba njia asipite. Na kama unavyomjua Lizi, Lizi akaanza kubishana naye, amebishana naye. Basi baada ya kuzidi kubishana naye, huyo bwana Brian akamwambia jambo moja, mimi nilikuwa nakutafutia sababu tu, nitakuonyesha. Na mdogo wangu, kama unavyojua, kama unavyomjua Brian, Brian amesumbua sana katika huu mtaa. Brian ni muuaji. Mdogo wangu Brian ni nusu shetani. Mimi sikuchoka. Nikajaribu kuongea na Lizi, nikamwambia sikia sasa mama, hili swala tayari limeshatokea. Kwa hiyo kama limeshatokea basi mjaribu kufanya kulipotezea, fanya kama hakijatokea kitu. Kama unavyomjua yule yako ni mbishi kweli kweli. Oh, hapana, haiwezekani anizuie njia, haiwezekani anitishie. Kwa nini anitishie katika mtaa wangu? Nikamwambia sawa baby, amekutishia. Fanya kama hakijatokea kitu, kwa sababu ukizidi kumfuatilia Brian atakuja kufanya kitu kibaya, atakuja kufanya kitu ambacho utakuja kujutia katika maisha yako. Kwa hiyo kwa nini tusifike huko? Bora uachane na ile jambo. Lizi hakutaka kunielewa. Mwisho siku akang'ang'ania na akafanyaje? Akaondoka. Lakini kabla hajaondoka mimi nikamwambia jambo moja. Kwa kuwa unaamini moyo wako, basi endelea kusimamia maamuzi ya moyo wako. Kwa sababu mimi sitaki kunisikiliza, kwa sababu mimi nimeshauri, nimeshauri, nimeshauri mpaka dakika za mwisho nikaona da, nimwache afanye anavyotaka. Na kama unavyojua mtoto siku zote akililia wembe, basi mwache umkate. Kwa hiyo hichi ndio ambacho kinanifanya mimi nikose raha, kwa sababu najua tu nini kinachoenda kumkuta Lizi. Hakika Lizi amejitafutia kufa. Na hivi ninavyokuambia ni sijui yupo katika hali gani.
Sasa kaka, kwa nini usingemzuia? Na unavyomjua Brian ni mchawi, mshirikina, ana mambo ya kiuchawi. Unafanyaje kwa hiyo?
Yaani dada yangu, Mungu ndo anayejua. Kwa sababu Lizi mimi nimemzuia sana, nimemzuia sana, nimejitahidi kumzuia mimi niwezavyo, lakini imeshindikana. Hajataka kunisikiliza, hajataka kunipa hata robo tu ya kutaka kunisikiliza. Hajanisikiliza kabisa. Sawa, mimi nimemwacha aende akafanya anavyoamua, kwa sababu tayari kashaona moyo wake. Ndo anasikiliza moyo wake kwamba maamuzi anayofanya yeye anaona sahihi. Kwa hiyo nimeamua tu kumwacha afanye maamuzi yake.
Ila tu sijui yani kuhusu uzima wake, sijui kwa sababu Brian.
Njoo kwanza tuzungumze hapa. Njoo tuzungumze.
Mababa wengine bwana. Wewe unaniita wewe binti, unanijua mimi? Si mpoje?
Wewe binti, si nimekuita hapa tuzungumze? Nimekwambia njoo hapa tuzungumze, zungumza na mimi.
Kwani wewe baba unatakaje? Mimi sikutaki. Alafu mimi siwatakage watu wanaovaa misuli bwana. Je, mnaikaga nini humo? Mnaikaga watoto wenu humo? Eh? Au unaweka na kitambi chako wazi? Unadhani mimi nakutaka na hiyo mtambi wako miziwa imekukalia hapo kama zizi unanyonyesha watoto yatima. We vipi bwana? Mimi sikutaki. Yaani mimi siwataki watu kama nyie. Na wataka watu wenye visharobao. Umenikuta mbona unapiga picha? We binti, unanitaka ya nini? Alafu mimi siwezi kuenda na afu huwezi kuwa baba yangu bwana. Ni shavu ile imekukalia kama paka la hoteli. Unaumwa ni?
Unajua Kurusumu, katika maisha yangu yote ya nyuma mimi sijawahi kumpenda mwanaume yoyote. Japokuwa wakati wa nyuma niliwahi kufusiwa na mwanaume, japo sikumpenda kiukweli. Ila kwa sasa hivi shoga yangu, nimepata bonge la mwanaume, ninampenda. Uje nampenda? Yaani sijawahi kupenda ile mwanaume, ninampenda hatari.
Sasa shoga yangu, unaweza kunitajia jina lake huyo mwanaume?
Kurusumu bwana, nitakutajia bwana, bado mapema, mambo yakikaa kwenye mstari aka.
Ah, bwana niambie jina lake.
Bwana yeye naye. Kwa hiyo Kurusumu niamini.
Ah, sawa. Kwa kuwa umeamua kuniambia hivyo, mimi nataka nikwambie shoga yangu.
Niambie.
Yaani kuna mwanaume nampenda, nampenda, yaani nampenda mpaka basi. Na sasa hivi shoga yangu, yaani naamua nitulie. Ule ucheche ucheche wote ni uache, kudangadanga niache, kurukaruka njia niache.
Hebu subiri kwanza Kurusumu. Yaani wewe umeamua kuacha kudanga?
Yaani niache kabisa vitu vyote. Na naona huyo mwanaume ukimjua Utasema sijakosea shoga yangu. Yaani nimelenga pale pale.
Haya, hebu niambie mwanaume mwenyewe anaitwa nani?
Shoga Baton.
Shoga yangu, nikupe hongera. Kweli jiwe lako limelenga sehemu sahihi.
Sasa mimi nilijua tu. Yaani shoga.
Wewe tena ukosei.
Mie tena. Ya, lakini yani bado sijamfuata kumwambia kana nampenda. Lakini nahisi nikimfuata nikimwambia nampenda achomoe.
Hey, navyokujua wewe kuruhusu shoga yangu mwanaume achomoe.
Acho.
Labda sio wewe. Na umenifurahisha sana rafiki yangu.
Basi sawa ndugu yangu, maana nimemwacha nyumbani dada yangu. Naambia dada yangu alipokuwa na mdomo.
Ah, we, namjua vizuri.
Ehe, hapa ngoja kwanza ni muai. Maana nimemwacha mimi vyombo sivyo baga.
Kweli.
Kweli shoga yangu, baadaye nitarudi tena kishamaliza kazi.
Baadaye utakuja.
Ehe,
Basi haya, msalimie.
haya basi kwa heri.
Haya.
Yaani dada, mimi siamini kabisa unavyoniambia. Yaani siamini kabisa.
Unaweza usiamini, lakini ukweli ndio huo kwamba yule bwana wala hakuwa kwenye ndoto hizo. Yeye ndoto zake ni kuwa mchungaji.
Mchungaji? Mchungaji? Mwanaume gentleman kama alikuwa mchungaji. Mimi hata siamini. Karne hii, kizazi hichi, mimi hata siamini.
Uamini usiamini, ukweli ndio huo.
Wewe hizo taarifa kukupa nani?
Nilipata muda nikakaa naye, nikaongea naye, akanielezea kila kitu. Kwa hiyo ndio hivyo. Alafu ile tabia yako ya kwenda kwenye ile familia kuisumbua sumbua, kuanzia leo naongea kama dada yako, naomba ukome. Na kingine usichokijua kuhusu yule mwanaume ni ana pacha wake. Huyo pacha wake ni ana roho mbaya zaidi ya shetani. Kuwa makini, utakuja kupotea. Mimi niko ndani.
Baton, kakako yupo?
Kakaangu ametoka kidogo, ameenda kwenye mizunguko yake, ila sio muda mrefu sana atarudi.
Baton, hivi mambo anayoyafanya kaka yako unayajua kweli? Hayampendezi hata Mwenyezi Mungu, hata Mungu hapendi. Tunajisikia paka aibu sisi majirani. Nikaona leo nije nikueleze. Afu upasi kumwogopa yule. Yule ni kaka yako. Mambo anayofanya ni mazito. Tunajisikia paka aibu. Unatakiwa umueleze.
Mama, mimi nimekuelewa sana kwa kile ambacho wewe unakizungumza, lakini kaka Brian ambaye nyinyi mnamfahamu ni mtu ambaye ana misimamo mikali sana, hasa kwa kitu ambacho yeye mwenyewe anakiamini na anachokitaka. Kaka Brian yeye akitaka kitu katika maisha yake huwa ndio iko iko. Pili, kaka Brian hapendi kuelekezwa kabisa. Yaani mtu yeyote yule ambaye anamuingilia katika maisha yake, huyo ni adui yake. Kwa hiyo anajifikiria sasa hivi, naanzia wapi mimi kumwambia? Sio kwamba sijui, najua, ila naanzia wapi? Kiukweli mimi nashindwa.
Unatakiwa usimuogope. Usimuogope hata sekunde. Yule atakuheshimu. Hili janga ni kubwa. Yule ni pacha wako. Mmepishana sekunde tu kuzaliwa. Lazima akusikilize. Asipokusikiliza wewe, atamsikiliza nani? Lazima umweleze kwa faida yako mwenyewe na kwa faida yake kwake. Tusipofanya hivyo, usipofanya hivyo, jambo linalokuja ni hatari sana.
Dada, mimi nashukuru sana kwa kuniambia haya yote. Niseme tu nimekuelewa na nitajitahidi kufanya ambavyo wewe umeniambia. Nitajitahidi, nitazungumza naye.
Mimi nitashukuru sana. Naomba baba ulifanyie kazi.
Sawa.
Hivyo ni mwanamke design gani wewe? Yaani ni mtu ambaye unielewi, alafu ni mtu ambaye ukiamua kusimamia maamuzi yako unasimamia maamuzi yako. Yaani kila anapojaribu kukushauri hutaki kunielewa, kwa nini? Alafu unajua usije ukaona labda ukanichukulia poa, labda ukaona nashindwa kutwanga hata makofi. Mimi naweza nikakufungia humu ndani nikakutia makofi wewe. Kwa nini mimi ninapojaribu kukuambia kwamba achana na Brian lakini hutaki kunisikia? Wewe unataka kufa wewe? Yaani kwa sababu naona kabisa unajichimbia kaburi wewe na unachokitaka utakipata. Endelea kuto kunisikia hivyo hivyo.
Sasa kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, leo kutana barabarani nimemtia vibao haswa na kumchemba juu mbele za watu. Na hajanifanya kitu. Nataka tu kuto kumuogopa ogopa. Brian hana maajabu yoyote yale. Nimempiga na nimemsimanga haswa. Sasa hata na kipi ambacho mnamuogopea? Yaani mimi Lizi naweza kumwona mtu ambaye ni binadamu kama mimi? Kwa kipi?
Yaani sijakusikia vizuri.
Nimempiga mibao.
Yaani kwamba naota, yaani Brian huyu huyu ambaye mimi namjua kwamba wewe umempiga vibaya.
Ehe, hivyo hivyo. Nimempiga mibao ndio.
Hebu Lizi, ifikie kipindi tusionane watoto.
Tena barabarani nimempiga.
Unajua mimi mtu mzima mwezio eh? Kwa hiyo unapokuwa unaniongopea, yaani ni kitu ambacho unajificha tu wewe na nafsi yako. Yaani unajiongopea mwenyewe. Kwa sababu mimi mtu mzima huwezi kunikalisha hapa na kuanza kuniambia oh umempiga Brian. Wewe una nguvu gani wewe za kumpiga Brian? Una nini wewe cha kumpiga Brian wewe?
Ninavyokuambia sasa. Nimekutana naye barabarani leo mwenyewe kajitupia, kavaa. Yaani kumbe kijana mzuri sana eh. Siku nimekutana naye kapiga zake sio msuri sio ni leo nimekutana naye kijana anavutia mtanashati. Nikasema hii ndo chance. Sasa nimemsema, nimempiga tena nimemsimanga haswa. Amekaa kimya. Kafyata mdomo wake. Nyie mnasema sio anaongea, sio ana maajabu gani, sio ni nani na nini. Ha, binadamu mwenzenu mpaka anaondoka hajaambia chochote kile. Shashika adabu yake.
Labda tu nikwambie kitu kimoja Lizi, kwa sababu kila ninapojaribu kukushauri hutaki kunisikiliza, afu mimi tayari nishachoka. Afu mimi maisha yangu yenyewe angapa. Si unaelewa? Yaani maisha yangu ya shida. Kwa hiyo huko tunapoelekea utakuja kunitafutia mimi matatizo. Alafu labda tu nikwambie jambo moja. Mimi bado najipenda. Alafu mimi kwetu ndo wa kwanza unajua eh. Familia inanitegemea sana kwa sababu wewe unachokifanya wewe utakuja uingie katika matatizo wewe na wewe Brian wako, alafu mwisho wa siku uje kunitafutia matatizo mimi. Kwa hiyo mimi naona safari yangu mimi na wewe niishie hapa. Mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Kwa sababu utakuja kunisababishia matatizo, bora tuachane.
Ndio ashakuwa tena. Kisa tu kuambia mambo hayo. Mpenzi wangu.
Kwa kweli ndo unaona kitu kidogo. Yaani kwa kweli ndo unaona kitu kidogo, lakini mimi nategemea, afu mimi bado na familia. Kwa hiyo unapokuwa unaniletea yule jamaa ana tabia, kisha una karibu yake nani? Mimi ndo wa karibu yako. Mwisho wa siku aje kunitoa roho. Mimi sitaki mambo hayo bwana, fanya mambo yako. Tusijuane.
Kwa ndo ashakuwa tena mpenzi wangu.
Bora tuachane. Kwa sababu hataki kunielewa. Sasa kama unisikilizi utamsikiliza nani mwingine?
Basi sawa.
Unasemaje sawa kirahisi rahisi? Kama mimi nilikuwa na kuenjoy na kujaribu, afu unasema sawa tu, lakini mimi nilikuwa nakutesti tu kuangalia moyo wako, nilikuwa nakutesti, lakini umeamua kusema sawa na mimi poa tu. Mimi mwenyewe nilikuwa nakustiri tu wewe. Ula lolote. Miguu kama misumari.
Hello wifi. Sasa nisikilize, nimekupigia kwa lengo moja tu, kukutaarifu kwamba kuanzia leo hii na wakati unaoongea mimi na wewe ukuitana wifi basi. Si unanielewa? Nimeshaachana na kakao, kwa hiyo tutabaki tu kuwa marafiki. Utabaki kuwa rafiki yangu, utabaki kuwa rafiki yako. Mama!
Unaogopa nini?
Nisamehe.
Hivi unajifanya una mdomo sana, sio? Unajifanya unaongea sana kuliko watu wote.
Hapana.
Wewe unaweza kushindana na mimi wewe? Siku ya kwanza nilipokutana na wewe nilikwambia kabisa na kukuonya kwamba mimi siwezi kufanya kitu bila sababu. Na nilichokuwa nakifanya nilikuwa nakutafutia sababu. Na sababu yenyewe nimeshaipata. Hivi kwa akili yako unavyofikiria, yule mwanaume wako mimi anaweza kunifanya chochote? Mimi katika hili eneo lote hili, kama ulikuwa hujui, mimi ndio don. Mimi ndio top na mimi ndio mwisho. Sijawahi kuchezewa na ngedere yoyote yule. Sasa basi, kwa sababu mwanaume wako ameamua kuachana na wewe, basi katika msalaba huu yeye ametoka. Ila kwa jeuri yako leo nakuonyesha na kuua. Yaani nakukatisha uhai wako uende ukale bata huko ahera. Mimi waga nawapenda sana watu majeuri kama wewe. Hivyo nadhani katika dunia hii kuna mtu jeuri kuliko mimi? Mimi ndo jeuri, kwa sababu kipo ninachojivunia.
Shoga yangu, mimi naona niishie hapa, maana wanasemaga mgeni ukimsindikiza sana kama vile unamfukuza. Ila ndugu yangu, naomba uzingatie.
Ni kweli ndugu yangu, nampenda sana mdogo wangu. Pia sipendi kumuona anaumia. Napenda kumsaidia lakini ninashindwa.
Sawa, lakini mi naomba tu nikwambie kwamba hata huyo mwanaume wenyewe wala hayuko kwenye ulimwengu huo, ila nisikukatishe tamaa wala nisikuvunje moyo. Endelea kumtia moyo ndugu yako, endelea kumpa ushauri, ila maana hata ukija kumwambia huo ukweli pengine wala hatakuelewa.
Sawa bwana.
Kweli.
Haya.
Wewe Kusumu, Kusumu, hebu njoo hapa. Ehe, mbona hai hai, safari ya wapi?
Ninapoenda unapajua tu vizuri tu dada. Lakini unaniuliza, lakini unapajua vizuri tu.
Hivi Kurusumu mdogo wangu, kwa nini unapenda kufanya vitu viwe vigumu? Kwa nini upendi kutuliza akili yako? Hebu tuliza akili yako mdogo wangu. Kwa nini unapenda kuwa king'ang'anizi? Vitu vingine kung'ang'ania wala havipendezi. Usikute hata hajakuelewa mwenzio, na huyo mwenzio anayehangaika naye wala hajamuelewa. Hebu tuliza akili yako mdogo wangu.
Anielewe? Asinielewe. Naenda huko huko.
Wewe Kurusumu, Kurusumu.
Vipi? Mbona hai hai sana? Unaelekea? Ila wewe nishajua, wewe ni mvivu sana kumsaidia dada yako kazi nyumbani. Najua utakuwa umemtoroka dada yako. Au sio? Au unakuja nyumbani kwangu kunifuata, si ndio?
Sasa nikwambie shoga yangu, yaani hivi unavyoniona mimi mwenyewe hapa huu mguu wangu ulikuwa unakuja kwenu. Nilikuwa nakuja kwenu kuchukua tena zetu bichi. Tukaogelee, yaani hivyo. Au unasemaje? Twenzetu bwana bichi.
Mniache wewe. Tena usije ukanishika siku nyingine. Usije ukanishika. Mnafiki mkubwa wewe. Mnafiki, mnafiki, mnafiki mkubwa wewe. Kwa hiyo wewe, wala mimi nafaidi, wala mimi nitafaidi kukwambia hisia zangu, kukwambia mwanaume ninampenda ukamchukua. Wala faidi eh? Wala nitafaidi eh? Wewe sio rafiki. Wewe sio rafiki. Vitu vingapi nimekusaidia? Vitu vingapi tumefanya? Leo unakuja kunipa mimi hivi? Unanichukulia mwanaume wangu? Wewe. Wanguchukulia mimi mwanaume wangu?
Hebu kuhususia. Ujue unakosea. Mimi rafiki yako wa muda mrefu.
Nyamaza! Nyamaza! Naongea kwa herufi kubwa. Kuanzia leo mimi na wewe hatuna urafiki. Na tena usije kuniingilia katika maisha yangu. Kila kitu kinachohusu maisha yangu kiache. Kila kitu kinachohusu maisha yangu kiache. Kuanzia mwanaume hadi maisha yangu usiniingilie. Na hivi nakupa ni onyo. Ni onyo. Endapo usiponisikia, endapo usiponisikiliza, I say tunaona habaya.
Dada yuko wapi?
Dada yupo ndani.
Yuko ndani. Basi mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kabla sijaongea na wewe chochote, mimi naomba umwite dada alafu aje hapa ndio nizungumze na nyinyi kwa ujumla.
Batoni bwana. Kwani huwezi kuzungumza na mimi mpaka alipo dada?
Hapana, sina maana hiyo. Ila wewe kamuite dada kwanza kwa sababu si yupo ndani. Mwite alafu tutazungumza kwa pamoja. Alafu utajua mimi nataka nizungumze nini.
Acha.
Eh, dada.
Karibu sana nyumbani.
Ah, asante kwema.
Ni kwema za huko.
Ah, namshukuru Mungu. Mungu ni mwema sana.
Mdogo wangu ameniambia kuwa una mazungumzo naye, lakini na mimi lazima niwepo.
Ni kweli kabisa dada. Ni kweli analosema wala hajakosea. Ah, ukweli ni kwamba kama ujuavyo, Tayana amekuwa ni mtu ambaye amenifuata mara kadhaa kueleza juu ya hisia zake. Lakini niliyojia hapa sio kubwa sana, ila kwa sababu linatuhusu sote, yaani kama ni sehemu ya familia, nimeona bora nije kulielezea. Tayana amekuwa ni mwanamke ambaye amenifuata mara kadhaa kueleza hisia zake juu yangu kama mwanaume ambaye ananipenda sana na anataka tuwe pamoja katika maisha. Na mimi nimekuwa nikikataa katana, nikipinga pinga kwa sababu tu kuna ndoto ambayo mimi ilikuwa inanizuia sana nisiwe hivyo. Na niliamini katika hii ndoto ambayo mimi ninayo, pengine sitoenda sawa na watu, ama pengine kuna watu hawawezi kukubali kuwa na mimi, kwa sababu kila mtu ana kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo sikutaka mimi nimfunge funge mtu katika maisha mengine. Ukweli ni kwamba ndoto yangu kubwa sana katika maisha yangu mimi ni kuja kuwa mchungaji. Yaani niwasaidie watu wenye matatizo, niwaombee, Mungu awasaidie, wenye shida Mungu awafungulie. Na ndio maana kwa kipindi hiki chote cha nyuma nimekuwa ni mtu wa kufunga, kusali na kumuomba Mungu, ili tu aweze kunipa kile kipawa ambacho mimi namuomba, kwa sababu nataka niwe sehemu ya kuwasaidia watu katika hii dunia.
Hata kama nikifa leo, basi niwe ni mtu ambaye nimewasaidia watu wengi katika maisha yangu. Hiyo ndio ndoto yangu kubwa. Na ndio maana hata alipokuwa akinifuata alikuwa sionyeshi kuwa pamoja naye ama kumsupport katika kile ambacho ananiambia. Ila si kama nilikuwa simpendi, nampenda sana kwa sababu ukiachia kumpenda Tayana, mimi na yeye ni marafiki wa muda mrefu sana, tunajuana na namfahamu, mpole, mtulivu, mcheshi, lakini pia ni mtu ambaye anapenda sana kuongea ukweli, yani kuwasilisha ule ukweli wake kwa mtu. Kwa hiyo anachokiongea mara nyingi huwa ni ukweli, na mimi nilikuwa nalitambua hilo. Lakini sasa niliona nisimvunje moyo, nikaona nije nizungumze na nyinyi kwa pamoja. Wakati mwingine anasema kuifuata familia kuzungumzia swala kama hili ni sawa sawa na matusi ama unaitukana familia. Lakini ili jambo sasa tuliweke tu kiusawa, kwa sababu hakuna namna. Nampenda Tayana kama anavyompenda. Lakini kuna jambo moja mimi nalitaka. Kama Tayana ataridhia kuifuata ndoto yangu, yani na yeye kuwa mama mchungaji, ili tuwe sehemu ya kuwasaidia watu, basi mimi niko tayari kuwa na yeye, yani nimuoe awe mke wangu kabisa, ili tuwe sehemu ya kuwasaidia watu kwa ujumla. Hilo tu, na ndio maana nikamwambia akuite na wewe pia ili tuzungumze wote. Lakini kama itakuwa tofauti, basi mimi sina namna nyingine kwa kweli dada.
Mdogo wangu, umesikia alivyoongea Bata?
Nimemsikia dada. Mi pia nipo tayari kwa mama mchungaji, kwa sababu unajua jinsi gani mimi ninavyompenda sana Baton.
Nashukuru sana Tayana. Dada, mimi nafurahi sana. Sawa, kwa kumsikia Tayana amesema hivyo. Yaani mwanamke kuiacha ndoto yake na kuyabadilisha maisha yake kuwa sehemu ya mtu mwingine, hilo ni jambo gumu sana. Ila kwa sababu yeye ameliweza hivyo, basi mimi nashukuru na nafurahi. Na nikusisitizie kitu kimoja dada yangu. Muda si mrefu tutakwenda kutimiza kile ambacho nimekusudia. Yaani atakuja mshenga, ataleta barua, sawa sawa, alafu mwisho wa siku tutamuoa jumla. Atakuwa mke wangu, atakuwa mama mchungaji rasmi. Tutafungua kanisa, tutakuwa sehemu ya kuwasaidia watu wengine. Sawa dada? Basi naomba niwaache. Wengineo mimi nitakuwa tutawasiliana. Sawa sawa, tutaongea. Sawa? Haya dada.
Kaka.
Kwa heri.
Haya bwana, karibu tena.
Haya haya.
Hivi atakuwa ameelekea wapi?
Hata sifahamu kaelekea wapi kwa sababu natoka asubuhi, asubuhi sana na hata hajaniaga.
Hivi nasikia unatembea na Baton.
Ah, natembea naye.
Nilikuja kuonana na dada yako kuyazungumzia haya, ila kwa vile nimekutana na wewe mwenyewe mlengwa, basi sina budi kukueleza ukweli. Hivi binti, kweli wewe kwenda kutembea na huyo Baton? Eh? Kweli umeenda kuingia ile familia, familia iliyokuwa mbaya kiasi kile? Unajua unaizalilisha familia yako. Unajua unajizalilisha sana na kuizalilisha familia yako. Eh? Kweli? Yaani mtapuputika jinsi ninavyoijua ile familia. Mtapuputika nyinyi kama kuku. Naomba achana na ile familia, achana na yule mvulana, hakufai.
Kwani kuna nini? Shida iko wapi? Mimi sielewi. Tatizo liko wapi? Juzi dada katoka kuniambia si mwanaume yule si na nini, si na nini. Leo wewe umepangana? Mnaonea wivu sio? Mnaonea wivu? Tatizo liko wapi kwani? Mbona mimi sioni shida kutembea naye? Kwani kuna tatizo gani kutembea naye mimi?
Ile familia ni ya kishirikina, yani ni wachawi.
Yaani ndugu yangu, achana na ile familia. Ile familia ni washirikina, ni wachawi hatari. Hakuna asiyowajua hapa. Kila mtu mtaa wote hii wanajulikana wale ni washirikina. Ni kama huo uchawi, basi ule uchawi wanaotengeneza wenyewe. Na kuomba ndugu yangu, achana nao ile familia. Familia ile haifai, yule mwanamume hafai. Kama unataka kunisikiliza sawa, na kama hutaki basi, ila mimi nilikuja kuonana na dada yako kumweleza haya, kwa vile nimekukuta, mimi yangu ni hayo. Na kuomba ndugu yangu, achana na ile familia. Familia haifai, haifai, haifai. Mimi maneno yangu ni hayo. Ukinisikiliza sawa, usiponisikiliza basi.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, nani kama wewe? Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, nani kama wewe? Bwana wa mabwana.
Mambo vipi? Uko poa? Hujambo baby? Sema baby, nimekumiss sana mpenzi wangu.
Subiri kwanza Tayana. Tayana, mbona hivyo? Yaani mbona unafanya vitu ambavyo viko nje na ridhaa yangu? Jamani, yaani unakuja umenikuta nyumbani alafu niko nje. Watu mimi wananiheshimu. Naheshimika sana katika mtaa huu. Mbona unafanya vitu vya makusudi? Usinifanyie hivyo bwana.
Barton bwana, hebu acha mambo yako. Kubwa kichonileta hapa baby. Yaani naomba ufanye haraka haraka kama ulivyoahidi pale nyumbani kuniletea mahari, kunitolea barua. Naomba ufanye haraka haraka. Si unajua jinsi gani mimi ninavyopenda kuwa mke wako. Sawa baby. Naomba usicheleweshe basi.
Tayana, hebu nisikilize kwanza. Hebu basi acha kuniigizia. Mimi najua ni mtu mzima alafu unaelewa. Acha kuniigizia basi. Tayari mimi na wewe tulishaongea. Nilishakwambia kila kitu. Kila kitu kuhusu maisha yangu mimi nilishakwambia. Eh? Mbona kuna wanaume wengi wamejaa Tayana na wana haki ya kupendwa. Wanaume wenye nidhamu, wanaume wapole, wastaarabu pia wanastahili kupendwa. Lakini mimi bado nisiko kwenye ndoto ambayo wewe unaitaka. Na nilishakwambia mimi siwezi kuwa mpenzi wako wewe, mimi ndoto zangu ni kuja kuwa mchungaji. Nilishakwambia tayari. Lakini kwa nini unang'ang'aniza hivi vitu? Hebu acha masiara yako bwana. Sasa mimi nakuheshimu kama dada yangu. Tayari nakuheshimu kama dada yangu. Basi tuendelee hivyo, tusije tukavunjiana heshima tena. Mimi naheshimika jamani.
Barton bwana, kwani sio kubaliana? Mwenyewe si nishakubali kuwa mama mchungaji. Kwani tatizo liko wapi? Au umesahau kama tushakubaliana? Kwanza hebu tuachane na hayo yote. Kikubwa zaidi baby kilichonileta hapa. Yaani nilifurahi sana kwa mapenzi ulionipa juzi mwenzi. Yaani mwanzo hapa nilipo natamani tena nijirudie mara ya pili. Kwa sababu mwenzenu nilienjoy sana siku hiyo baby. Ndio maana nakupenda sana mbatuni wangu. Sawa baby. Yaani nilifurahi sana mwenzio. Natamani sana turudie tena kwa mara ya pili.
Hebu usizidishe mzaha basi. Nakuomba usizidishe mzaha. Alafu watu wakisikia kauli kama hizo itakuwa sio vizuri. Nitajaribia na mimi. Nakuomba sana.
Barton bwana, kama nikuletea maagizo gani? Kati tushakubaliana. Kwanza sikiliza, mimi niko na picha zangu tu hapa. Tarudi baadaye, kuna sehemu naenda. Baadaye nitakuja kusalimia, sawa baby? Ngoja baadaye kukuona. Bye.
Dada. Kwema? Kwema? Kuna nini? Mbona mpaka uwani tunafuatana? Eh? Dada. Naongea na wewe kwema? Mbona tufuatana mpaka uwani? Mbona unijibu sasa?
Kuja kukusalimia.
Msalimia? Msalimia ndio usimame yako. Ungesema hata kule. Na chingine dada yuko ndani. Kwani usigonge mlango kuingia ndani? Unisalimia gani huko? Kunisalimia gani? Nije kufuata bwana dada usinzani, lakini huku dada tabia gani hiyo? Lakini ndio sababu wapi mpaka uwani tunapatana dada? Eh? Ndio sababu wapi dadangu? Mpaka uwani tunapatana dada?
Dada yangu, mimi najua jinsi gani ambavyo wewe unaniheshimu sana. Lakini mimi pia nakuheshimu kama dada yangu. Hii ni kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaheshimika sana hasa katika mitaa hii na maeneo haya. Lakini mimi nimekuja hapa na shida moja, naomba unisaidie. Na kwa sababu wewe ni mkubwa, utakuwa unaliweka hili sawa. Kiukweli mdogo wako Tayana mimi ananikosea sana. Tayana nitendei yake kabisa. Mimi najua kama Tayana ananipenda sawa, najua. Najua kama Tayana ni mwanamke fulani hivi ambaye ana ndoto ya kuwa na mwanaume mzuri, mwanaume mstaarabu, yani mwenye hekima. Lakini hiki ambacho ananitendea mimi anakosea. Tayana jana amekuja nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, amefika pale tu, mimi niko pale, naona mtu kaja, tukafika pale, Barton vipi, kaja kanivamia. Mara kunivamia anaanza kunipiga kisi, ananibusu humu, ananibusu humu. Elewa vizuri. Anakuja pale anaanza kuniita mimi mpenzi wake. Nikamwambia Tayana unatenda nini? Mimi katika haya maeneo naheshimika sana, usifanye hivyo. Unaelewa vizuri? Anaanza kung'ang'ania, yani kama vile ni mtu ambaye anatumia nguvu sasa, yani anatumia sasa ulazima, yani ule wanawake wake sasa ndo anautumia. Sijui umeelewa vizuri. Sasa nikamwambia Tayana unakosea, usifanye hivyo. Eh? Na dada, kama ujuavyo, mimi Tayana nilishamwambia toka kipindi kile kwamba mimi sihitaji, kwa sababu mimi nina ndoto nyingine kubwa. Mimi nataka kuwa mchungaji, nifungue kanisa, niwe sehemu ya kuwasaidia watu wengine. Sasa hiki unachokifanya unakosea, kwa sababu watu wakipita hapa wakituona wataona mimi ni muhuni. Aliyakuwa ndoto yangu ni nyingine, nataka niishi maisha ya imani, maisha ambayo yanampendeza Mungu. Sijui umeelewa vizuri, maisha ya kuwasaidia watu wengine. Lakini Tayana bado akawa hanielewi. Anakuja kuniambia, "Oh, unanifanyia hivyo sijui nini? Wewe mbona ushonge na dada yangu? Sijui unataka sijui kunioa, sijui nini na nini." Yaani maneno yamekuwa ni mengi, nikamwambia Tayana unanikosea. Sasa mimi sijawahi kuongea na dada yako. Mimi sijawahi kuongea naye kitu chochote. Mbona unaanza kunizushia habari zingine ambazo mimi sizipendi? Unakosea dada. Mimi nikuombe tu kama dada yake Tayana. Zungumza na mdogo wako, mwambie kwamba unachomfanyia Barton unamkosea, kwa sababu yule mtoto wa watu anafunga. Mimi sasa hivi unavyoniona huwa nafunga, yaani niko katika mfungo wa siku 30. Namuomba Mungu ili mradi tu kile kipawa ambacho mimi namuomba basi anijalie, anipatie ili niweze kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo mimi nakuomba hilo tu. Mimi najua dada yangu sijawahi kufika hapa na kuongea na wewe swala lolote la mahusiano kati yangu mimi na Tayana. Sasa mdogo wako anaponisingizia mimi anakuwa ananikosea kiukweli.
Brighton, wewe si ndio uliyekuja hapa nyumbani ukasema unampenda mdogo wangu eh? Na ukasema kwamba upo karibu kufungua kanisa na mdogo wangu atakuwa mkeo. Leo hii unamkana
Dada, hebu acha masiara sawa? Dada, mimi swala naloliongea sio la masiara. Na hiki kitu nachokiongea sio cha utani. Sasa ukianza kuleta masiara katika kitu cha serious mimi nitakuwa nakushangaa. Mimi sijawahi kuja, mimi nimekuja hapa dada. Lini?
Barton? Leo hii unamkana mdogo wangu, si ndio? Sinakuuliza wewe, baada ya kumaliza shida zako, si ndio? Ilikuwa ni njia ya kutaka kumtumia mdogo wangu, si ndio? Na swala la kukubusu mdogo wangu ni swala la kawaida, akijua kwamba wewe ni mpenzi wake na utakuja kuwa mume wake baadaye. Alafu leo hii unakuja kumkana. Unataka nikueleweje? Kwanza inakuwa kuwa vipi unaposema kwamba Haujawahi kuongea na mimi. Eh? Usitake kunifanya mimi nikaonekana mwenda wazimu.
Ina maana unamaanisha kabisa mimi nilikuja hapa
Ndiye ni wewe ulikuja hapa nyumbani.
nikaongea na wewe?
Ndiyo. Na ukathibitisha kabisa process zote mtazifuata. Leo hii unakuja kumkana mdogo wangu. Yeye au sio yeye? Kachanganyikiwa au?
Unajua nini ndugu yangu? Hata mimi mwenyewe nashindwa kuamini kilichotokea. Lakini ndio ukweli ambao ameniambia mdogo wangu.
Hapana. Siwezi mimi kufanya kitu kama hicho. Tena siwezi kabisa. Labda inawezekana labda alikuwa anaota au alikuwa na mawazo mengi katika fikra zake, mwisho wa siku akawa ameniona kama mimi. Hapana, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Siwezi.
Yaani hata mimi mwenyewe sielewi. Lakini kwa hali niliyomkuta nayo, jinsi alivyokuwa anapiga kelele, anatetemeka, yani nimeshindwa kuelewa kabisa. Na kila nikimuuliza ananiambia ni wewe.
Siwezi. Siwezi kabisa mimi kufanya kitu kama hicho. Kwa sababu mimi hapa nilipo na huu umri wangu na hii imani yangu niliyokopo nayo, kweli mimi nikafanya kitu kama hicho? Hapana, siwezi. Siwezi kabisa.
Maana afadhali angekuwa ndani amelala, ningesema kweli ameota, lakini ni chooni, anatoka chooni anakukuta wewe.
Sasa cha msingi na kuomba, bora tuende huko kwa ndugu yako apate akatueleze vizuri.
Hapo utakuwa umefanya jambo la maana.
Kaka Brian, unajua kuna vitu tunavifanya katika hii dunia sio vizuri. Mimi najua kaka yangu, wewe una nguvu, unaweza kutenda kila kitu unachokitaka katika huu ulimwengu. Lakini kuna vitu fulani ambavyo unavifanya kiukweli mimi binafsi yangu hata sivipendi hata kidogo. Lakini pia sio mimi peke yake tu mdogo wako, lakini watu wengi vitu wanavyovifanya hawavipendi. Lakini hivyo vitu pia vimpendezi hata Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe havipendi kabisa. Mimi najua kama wewe una uwezo kaka wangu wa kufanya kila kitu unachokitaka katika haya maisha. Una nguvu, una sifa, unaogopeka katika huu mtaa.
Kila mtu anakuzungumzia wewe. Lakini kwa nini kaka yangu usibadilike? Badilika basi, hebu kuwa mtu wa kawaida. Watu wewe wanakuzungumzia kwa mazuri, wewe wanakupenda basi. Hata mimi nikipita niwe napewa sifa, kaka Kibato ni yule pale. Kaka Kibato ni yule pale. Lakini ni mimi nanyoshewa vidole kwa ubaya. Ah, muone kaka yake bwana, sijui kwa hivi kwa hivi. Kiukweli mimi binafsi yangu sivipendi kabisa hivyo vitu. Nakuomba kakaangu, niko chini ya miguu yako. Naomba ubadilike. Ubadilike hata kidogo tu. Basi hata mimi mdogo wako nijisikie faraja kidogo tu. Nakuomba. Ni hilo tu. Hilo tu. Au kuna lingine? Hakuna lingine kaka Brian. Ni hilo peke yake. Barton. Yaani kwa kuwa umeongea wewe. Umeongea wewe Barton. Mdogo wangu mimi. Basi mimi nakusikiliza. Na nitatenda kama usemavyo. Mimi niseme nashukuru sana kaka yangu kwa kunielewa mimi mdogo wako. Nashukuru sana. Basi sawa. Kwa sababu tumeshazungumza muda mrefu, mimi naomba nielekee kwa marafiki zangu, maana alisema wanataka kuzungumza na mimi, alafu na sehemu niwasindikize. Baadaye Mungu akipenda nitarejea. Ila muda si mrefu nitaung'oa huu mzizi wa fiti. Maana ndo unasababisha mambo yote haya. Haya kaka. Hodi wenyewe. Habari yako? Samahani lakini, samahani. Dada Mariam nimemkuta. Samahani lakini. Kwa sababu nilikuwa nimezungumza naye siku mbili zilizopita, kuna jambo tulizungumza kidogo. Sasa nimempigia simu sijampata. Nikaona bora nije nyumbani kwake nimuulizie. Dada, wewe nani? Umrati. Hebu kwanza nyamaza kulia, sawa? Najua pengine una maumivu makubwa sana kwa kitu ambacho pengine kimekutokea mimi sikijui. Hebu kwanza nyamaza kulia, alafu nielezee nini shida. Samahani, samahani. Naomba unyamaze kulia basi. Najua kama unaumia, sawa? Lakini hebu jipe nafasi ya kunyamaza, alafu niambie shida iko wapi?
Pengine naweza nikakusaidia, sawa? Mama amekupiga? Eh? Hebu nyamaza basi, nyamaza kwanza. Sawa? Hebu nyamaza kwanza. Sawa? Haya, niambie shida ni nini?
Mama amefariki. Mama! Mama! Mama yangu jamani! Mama!
Dada Mariam amefariki? Eh.
Mama yangu jamani! Hakuna kutegemea mama yangu! Nitafanya nini jamani mimi? Tabaki na nani? Nitaishi vipi jamani mimi? Mama yangu! Sina tegemea mama.
Hapa nyumbani.
Ah, hapa kila kitu kiko sawa.
Ah. Basi sawa. Nimekuja hapa, nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe. Nilikuwa na mazungumzo. Nilikuwa naomba nikuulize kitu. Leo pindi niko nyumbani, dadangu na neno alisema kwamba wewe una ndugu yako, yani mpo mapacha, na kaka yako ni mtu mbaya sana, ni mtu hatari sana.
Kwa hiyo dada yako anaacha kazi zake anafuatilia maisha ya watu, sio? Dada yako anaacha mambo yake anafuatilia maisha ya watu wengine, sio? Na wewe ulivyokuwa huna akili, unakuja hapo unanizungumzia mimi mambo ya dada yako. Hivi unaweza kufuatilia maisha yangu wewe? Unayajua maisha yangu mimi? Unanijua mimi vizuri? Huwa sipendi kufuatiliwa hata mara moja. Hasa ninapokuwa katika mambo yangu. Sipendi mpuuzi yote anifuatilie hata mara moja katika maisha yangu. Unaona unanifuatilia? Nisikilize kitu kingine. Hapa unapopaona katika huu mji, mimi nipo peke yangu, wala hatupo mapacha wawili. Sijui umeelewa? Ulitambue hilo sasa.
Bato, mbona uko hivyo? Mimi sikuzoea hivyo. Una hasira hasira za nini? Eh? Ni swali tu nimekuuliza. Kwa nini unakuwa mkali?
Ni sawa. Uko sahihi kabisa. Unajua siku hazifanani mpenzi wangu.
Sawa sawa. Na mara nyingi sana binadamu tunakuwa tunaghafirika. Sawa sawa, raha zizi. Hebu sogea hapa mpenzi wangu, sawa? Unajua baby, siku hazifanani. Binadamu hatuwezi kufanana. Kila binadamu wakati mwingine anaamka akiwa amechoka, na binadamu akichoka anakuwa ameghafirika sana. Kwa hiyo siku ya leo mimi nimeghafirika sana, sawa sawa. Kwa hiyo usinione tofauti. Mimi ndo Batoni yule yule ambaye umenizoea. Sijabadilika kivyovyote, sawa sawa. Kwa hiyo mimi siko sawa Rahazizi, sawa?
Lakini Baton, hujakunishika hata siku moja. Na pia upende kabisa nikusogelee.
Uko sawa, uko sawa kabisa, uko sawa, uko sawa. Uko sawa. Siku hazifanani. Sawa. Lakini sio jambo la ajabu, sio jambo la ajabu kwa sababu mimi ni mpenzi wako. Sawa sawa. Na nastahili pia kukushika. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo hilo jambo ni la kawaida. Lakini pia sipendelei sana kuulizwa maswali. Kwa sababu mimi nikiulizwa sana maswali, yaani mtu anakuwa kama ananichokoa sana, kama anataka kunitafuta alafu anijue mimi nani. Hilo mimi sipendi kabisa. Sio vizuri? So mimi nahisi swala la mtu kumshika mpenzi wake hili ni swala la kawaida.
Lakini Baton, mimi sio mpenzi wangu. Ndio nakupenda na kila siku nakwambia, lakini hujawahi kunikubalia hata siku moja. Na upende kabisa mazoea na mimi. Unataka kabisa hata kunishika, hata kunisogelea kabisa upende.
Unajua mtu uko sawa. Lakini mtu anaweza akawa ukawa unampenda alafu na yeye akawa anakupenda lakini pia asikwambie. Kwa hiyo mimi nakupenda. Kila siku ulikuwa unaniambia, kila siku ulikuwa unaniambia.
Ndio.
Kila siku ulikuwa unanielezea, lakini mimi nikawa nashindwa kukuambia.
Unanipenda? Kweli? Basi sawa. Kwa hiyo baadaye nikaja baadaye usiku hivi nikaja nikupikia na mambo mengine yatafuata.
Hivi wewe binti ni binti wa namna gani? Mbona unakuwa king'ang'anizi sana? Mbona unang'ang'ania maisha ya watu? Hivi unajua huu mji wangu, hii nyumba yangu, watu wanakuja kutembea ovyo ovyo? Eh? Unadhani nyumba kama hii iliyokuwepo hapa, mtu anaweza kukurupuka tu akatoka kwao na akaja hapa? Hii nyumba ni ya watu. Alafu hii nyumba ni ya wakongwe. Na wakongwe wenyewe ndio sisi. Umeelewa vizuri? Hakuna mpumbavu yoyote anaweza kuja katika hili jengo bila hii ni yangu mimi. Umeelewa?
Lakini mimi namba yako sina. Hujawahi kuniambia kama una simu wewe. Hautumii simu.
Lakini kwenu unapajua. Ndio. Basi. Umeelewa vizuri? Wewe nenda sawa. Sawa. Nenda. Sawa. Mimi nitakuja mwenyewe, usije hapa mpaka nije mimi mwenyewe, sawa? Usinitafute mpaka mimi nikutafute. Umeelewa vizuri? Na hata kama utaniona njiani, usiniite mpaka mimi nikuite. Yaani sitaki kukumbushwa kitu chochote ambacho tumekizungumza hapa. Sawa sawa? Haya, nenda. Bye.
Wewe Mbona unafurahi hivyo? Unafurahia nini?
Yaani dada, katika siku ambazo nina furaha mdogo wako, leo ni siku ambayo nina furaha sana. Yaani sana. Siwezi hata kuelezea furaha yangu ikoje.
Sio unafurahia nini? Niambie na mimi nipate kufurahi, maana nakuona tu unacheka hapo mwenyewe hata sikuelewi.
Ni hivi dada, leo nimeenda nyumbani kwa kina Baton.
Wewe. Haya, kilichokupeleka?
Dada, si nimeenda kuhakikisha kama yuko peke yake au kwa mapacha. Lakini dada, hivi kwa unapenda kuzoazoa mambo ambayo sio ya ukweli? Unapenda kuongea maneno ambayo sio ya ukweli. Kwa nini dadangu? Baton hana pacha wake wala ndugu yake, na hana mtu yote ambaye anaishi naye pale nyumbani kwao. Yaani unaongea tu dadangu, yaani sio ukoje? Unajisikia kuongea unaongea tu. Ukijisikia kwa kuzusha unauzusha tu. Sio ukoje?
Kulsumu. Kwa mimi kukukalisha chini, kuongea na wewe, kukwambia kila kitu, ukaona mimi sifai. Sijui dunia, ila wewe ndo unaijua sana. Ukainua miguu yako hiyo miwili mpaka kwa Baton kwenda kumuuliza. Kwa hiyo mimi sina akili, si ndio? Hivi mimi na wewe wa kwanza kuja kwenye hii dunia ni nani? Eh? Sina kuuliza wewe. Mimi na wewe wa kwanza kuja kwenye hii dunia na kuijua nani? Ukaona mimi sifai, ukaenda kumuuliza Baton. Kwa hiyo Baton ndo ndugu yako ambaye atakaa atakushauri wewe vizuri, si ndio? Mtoto una mambo wewe. Hey, sijawahi kuona.
Yote tisa dadangu. 10 ni lapa. Katika siku ambazo nina furaha, leo ni siku ya kwanza. Yaani katika siku ambazo nimefurahi mdogo wako, I say leo nimefurahi sana. Nimetoka hapa nimeenda kina Baton. Kwenda kina Baton nimekuta Baton kama nilivyokuambia na nimeongea naye. Ila kikubwa zaidi alichoniambia na ambacho kimenikaa kichwani mpaka sasa hivi dadangu, vingine vyote hata sijavielewa, lakini kilichonikaa kichwani amenitamkia kwa mdomo wake, ananipenda na ananihitaji. Siku zote nilikuwa nampata naambia Baton nakupenda nakupenda, niachenga niachenga, napita huko napita huko. Kumbe toka anatafuta muda sahihi na wakati sahihi wa kuniambia kama ananipenda pia. Kwa hiyo dadangu kwa mdomo wake ananiambia hana.
Kelele. Hivi huyo Baton unamzungumzia unamjua? Unamfahamu vizuri? Alafu mdogo wangu, mimi nilishakaa na wewe chini nikakuelezea kwamba mimi nilikaa na huyo mwanaume. Nilikaa na huyo Baton, akanieleza ndoto zake zote. Wala hayupo hivyo unavyomfikiria wewe. Baton ndoto zake ni kuwa mchungaji. Sasa namshangaa huyu Baton ulioniletea wewe leo hapa, unamzungumzia, unajichekesha chekesha mwenyewe. Simjui maskini ya Mungu.
Mimi ndo ninakwambia, itabidi uniamini kwamba nimetoka hapa nyumbani nimeenda kina Baton, nimemkuta Baton, nimeongea naye. Kwa mimi dada simjui Baton. Mimi ni mgeni wa Baton. Nimemkuta Baton mwenyewe dada yangu, nimeongea naye dada. Hebu nielewe basi dadangu, wewe kwa hivyo wewe mko mswahili mswahili na maneno mengi dada. Wewe nielewe kama mimi Baton kaniambia ananipenda. Na isitoshe kwa siku za mbeleni zinataka tukata mke na mume.
Kulsumu, unajielewa wewe? Hivi ukikaa hivi unajionea huruma? Hebu kaa siku moja, chukua muda wako, kaa chini, jitafakari vizuri tu. Jionee huruma wewe mwenyewe, afu nionee huruma na mimi dada yako. Kwani unakurupuka wewe mtoto? Una nini hivi? Kichwa chako kimebeba nini hiko?
Dada ndio hicho. Yaani ndio maana kuna vitu vingine mimi sipendi hata kukwambia. Yaani dada una maneno sana, wewe Mswahili dadangu si ukoje? Yaani una maneno mengi sana, si ukoje?
Na maneno.
Mimi nishakwambia kwamba Baton ananipenda. Kwa hiyo maneno yako mengi mimi hata siyafuatilii, utajua mwenyewe bwana na maneno yako bwana. Ah, si ukoje?
Umekuwa mtoto, umekuwa. Mimi nikoje nikoje? Yaani mimi leo nikoje nikoje? Hey. Haya mama.
Nishasema ananipenda na chingine ambacho nataka nikwambie kwamba mimi leo usiku sipo nyumbani. Na usiniangalie hivyo, maana ushaanza kuangalia mjicho wako. Naenda tu na kurudi, sali uko huko maana ushaanza na ukianza mahubiri yako hapa tutakesha.
Kwa mtoto kipo unachokitafuta na wala hakiko mbali. Ujionee huruma, unionee huruma mimi dada yako, yani wewe. Haya.
Naona umekuja kupumzika baada ya maumivu mengi sana kukukuta. Ha? Ndugu yangu Barton, nataka nikwambie kitu kimoja. Ule ndio mzizi wa fitna ambao mimi nilikwambia nitakwenda kuung'oa. Mimi ndio nilomuua yule mama. Hii ni kwa sababu ya mdomo wake. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nilijua ya kuwa kwamba wewe ndugu yangu Barton huwezi kuzungumza maneno yale mbele yangu, kwa sababu wewe mdogo wangu nakujua ni mtu mwenye hekima, nidhamu pamoja na busara. Lakini pia unaniheshimu sana mimi kaka yako. Vipi, umeshtuka? Unaogopa? Haujategemea kama utaniona katika mazingira yako? Mimi ndo Brian. Simama. Una nafasi ya kwenda kokote. Njoo karibu yangu. Mwanamke, hivi wanacheza na maisha ya Brian eh? Au Brian unamuona ni mtu wa kawaida sana katika maisha yako? Unaingilia maisha yangu.
Hapana baba.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna kenge yoyote katika hili eneo wala mpumbavu yoyote katika hili eneo ambaye anaweza kuyagusa maisha ya Brian. Lakini wewe umejaribu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi katika hii dunia, mimi ndo Lucifer. Mimi ndo shetani. Kila kitu ambacho nataka nikifanye katika maisha huwa nafanya. Ulichokifanya umekosea sana. Yaani umejipa nafasi, umeweza kuzungumza na mdogo wangu, ukamshawishi ujinga ambao unaujua, ili aje kuniambia mimi kaka yake. Ukadhani kama utashinda, sio? Lakini ukaona haitoshi, eti unakwenda kwa wachungaji waje kunigusa mimi Brian. Hivyo unadhani kuna mtu yoyote anaweza kushindana na mimi katika hii dunia? Mimi ndo Mungu.
Nisamehe.
Mwanamke, yaani kama ungeua basi ningeweza kukusamehe, lakini kwa hili ulilofanya sitaweza kukusamehe. Unajua nimefuata nini katika mji wako? Nimekuja kuinyofoa roho yako.
Baba, naomba nisamehe. Naomba unisamehe baba. Baba, naomba unisamehe babangu. Baba, naomba unisamehe babangu.
Mwanamke, nimekuja kuukata mzizi wa fitna. Mimi na wewe tumalizane, kwa sababu mimi mtu akinisumbua huwa namnyofoa roho yake ili nisimuone tena katika ulimwengu. Kwa hiyo nilimuua yule kwa sababu nilijua kabisa yule ndo anayekushawishi wewe ujinga. Hivyo basi sikutaka tena kumuona katika ulimwengu huu. Nimekuja kukupa taarifa hizo tu, ila mimi naenda zangu. Tutakutana nyumbani.
Mimi na wewe urafiki ushaga kuisha. Kwa hiyo hauna haki ya kuniuliza mimi nafuata nini hapa. Upo? Labda naweza nikakuuliza wewe. Umefuata nini kwa mtarajiwa wangu?
Eti nini? Mtarajiwa wako? Kwa kaambia kitu ambacho sikujua. Baton ni mpenzi wangu mimi. Ni mchumba wangu mimi. Na hivi unavyoniona nimetoka ndani kufanyia usafi. Si unanielewa?
Eti kwa mpenzi wangu, kwa mchumba wangu, nimetoka ndani kufanya usafi. Una aibu wewe mwanamke? Una haya? Unapalamia tu wanaume wa watu. Hujui kama Baton mimi ni mwanaume wangu? Sasa kwa taarifa yako, hadi nyumbani kwetu washaga kuja. Dadangu mwenyewe anamfahamu. Sasa nashangaa unapong'ang'ania tu kwa mume wangu we. Tangu lini? Mume witch, mme wea. Sasa kwa taarifa yako labda nikwambie, yule mwanaume na mpango naye. Tukishafunga tu ndoa tunajenga kanisa. Upo? Sasa nakushangaa wewe mtu mzima umetoka huko ulikotoka unaingia kwenye nyumba za watu unavamia na kuchukua wanaume wa watu.
Unanichekesha. Sio kanisa tu. Hata msikiti fungua. Kwa taarifa yako sasa nikwambie tu. Huyu Baton ni mpenzi wangu. Alafu chingine, kujulikana dada yako sio tatizo. Akijulikana sipojulikana, lakini ni mpenzi wangu. Alafu una thubutu gani au una ujasiri gani wa kusema ni mpenzi wako wakati hujawahi kushiriki naye tendo? Mimi mwenzako nisha kushiriki naye tendo zaidi ya mara tatu. Kuona tu hapo unavyojinegenesha, unavyojiongelesha, unajipa moyo. Ndugu yangu, changanya hizo kwato zako na ugeuze. Hauna chako hapo.
Unanichekesha sana wewe dada. Tendo. Mimi mwenyewe mbona nimeshashiriki naye tena mara nyingi tu. Unashangaa hilo? Sasa nakushangaa wewe unavyokuja unajimaliza kwa mwanaume wangu. Hebu nipishege huko.
Wewe unaenda. Hebu toka. Toka wewe mara kubwa. Toka nenda kwenu. Toka. Toka.
Lala tena hapo. Lala, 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 lala. Kaa hapo, kaa sawa. Kaa sawa, you know what? Kaa sawa. Kaa kimya. Tulia wewe. Haya, haya.
La huruma hapa. Inua, inua, inua. Wewe tulia. Utakuua. Inua mzigo.